Bwana, tetesi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili mwezi Desemba Januari 15 bwana, zimeendelea kuzungumzwa ndani ya klabu hiyo, na moja kati ya tetesi ambazo bado zimeendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili ni kuhusiana pia na Wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Offen Chikola ambaye tetesi za mwanzo zimeeleza kwamba Yanga pia wanaendelea kufuatilia dili la Offen Chikola kutoka ndani ya klabu ya Tabora United. Sasa unaambiwa yale yale ya Yusuf Kagoma yanataka kutokea kwa Offen Chikola. Mpaka sasa Yanga wapo kwenye kifungo kizito kutoka FIFA na Simba ameingilia dili la Chikola, kwa hiyo Yanga kupata ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo tuliona ile taarifa ya FIFA kuifungia Yanga kutokana na kuto kumlipa mchezaji Agustino Okla kutoka ndani ya klabu ya Bechem United kutoka Ghana. Na mara baada ya taarifa hiyo hatujaona taarifa nyingine kuhusiana na pengine FIFA kuifungulia Yanga kwamba labda Yanga ameshamalizana na lile swala la Agustino Okla. Kwa hiyo kutokana na ile taarifa ambayo pengine na inakuwa ni ngumu sana Yanga kuweza kufanya usajili bana, inasemekana Simba ameingilia deal la Offen Chikola kutoka ndani ya klabu ya Tabora United. Kwa hiyo moja pia kati ya taarifa ambayo inazungumzwa kuhusiana na Offen Chikola kutoka ndani ya klabu ya Tabora United, muuaji huyu wa Yanga. Wakati Yanga wanakubali kichapo cha goli 3-1, Offen Chikola alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao waliingia kambani mara mbili. Taarifa nyingine ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inamhusu winga Mkongomani Speedman Kinzumbi, Philipo Kinzumbi aliyekuwa anakipiga ndani ya klabu ya TP Mazembe. Sasa unaambiwa winga wa klabu ya TP Mazembe Philipo Kinzumbi ambaye kwa sasa yuko nchini Tunisia kwa mkopo, amemwambia uongozi wake wa TP Mazembe kuwa anahitaji kucheza soka katika ukanda wa Afrika Mashariki, yani Tanzania, kuelekea msimu ujao 2024-25. Licha ya TP Mazembe kumpa taarifa Philipo Kinzumbi kuwa vilabu vya klabu African na MC Alger zimepeleka ofa rasmi kwa Kunguru wa Lubumbashi ili kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye amekuwa na msimu bora sana, lakini amekataa kwenda kucheza soka Uarabuni. Simba wameendelea kufanya mpango wa kumpata, lakini pia baada ya Yanga kusikia stori zake nao wakaanza kumfuatilia na mazungumzo na TP Mazembe mwanzoni mwa wiki ijayo ili kupata saini ya Philipo Kinzumbi. Na kulingana na uhamisho wa karibu baina ya vilabu hivi viwili, basi watakuwa na wakati mzuri wa kumpata Kinzumbi ambaye amekubali kucheza Afrika Mashariki. Kwa Philipo Kinzumbi pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanawindwa sana na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakati huo pia alikuwa akiwindwa na Yanga, lakini bado pia Yanga wameendelea kutajwa kwamba wanahitaji saini ya Philipo Kinzumbi. Bwana, bado Wekundu wa Msimbazi Simba pia wanapambana kupata vijana tu za chini chini ya kapeti ambazo zipo kwenye mpango wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kumsajili kiungo mshambuliaji Karim Kimvuidi kwa mkataba wa miaka 3 ambaye anacheza Orlando Pirates. Kama Simba akimpata watakuwa wamepata bonge la mchezaji. Ni moja kati ya taarifa pia ambayo imeendelea kuzungumzwa licha pia kukuletea taarifa hii ama tetesi hii ya Kimvuidi kutokana na Wekundu wa Msimbazi Simba, bado taarifa ama tetesi zimeendelea kumzungumza Kimvuidi kama mchezaji ambaye anawindwa kwa ukaribu sana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tusubiri pia kuona taarifa hii ya Filipo na Kimvuidi kujiunga ama kutakiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya tetesi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na Kimvuidi, licha ya kuwa kwamba taarifa nyingine inazungumza kwamba Simba ilituma ofa ya kutaka kumnunua huyo kiungo raia wa Congo DR kutoka Orlando Pirates, lakini Orlando Pirates wamekataa ofa hiyo ya Simba na wameweka wazi hawapo tayari kumuuza kiungo huyo kwa sasa. Taarifa nyingine ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, juu ya tetesi za usajili ni taarifa ambayo pia inamhusu mchezaji Kipre Junior JR ambaye yuko ndani ya klabu ya MC Alger ambayo au Simba wanapambana kuweza kupata saini yake kwa mkopo kutokana na Kipre Junior kutokupata nafasi mara kwa mara ndani ya klabu ya MC Alger. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya taarifa ambayo pia tulikusogezea, lakini bado pia zimeendelea kuzungumzwa kwamba Simba wanamhitaji Kipre JR kutoa ndani ya klabu hiyo kwa mkopo wa muda mrefu. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo inazungumzwa. Bana, tunafahamu kwa sasa Simba wako kwenye maandalizi ya mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu Simba kwenye kundi wanashika nafasi ya tatu, kundi A ambalo CS Constantine wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na point 6, wakati Bravos wao wakiwa na nafasi ya pili wakiwa na pointi 3, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao wakishika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 3 pia, wakati kundi likishikwa mkia ama likibuluzwa na CS Sfaxien. Kwa hiyo wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakijiandaa na mchezo huo, bado pia tetesi zimeendelea kuwazungumza wao kuwahitaji baadhi ya wachezaji ndani ya klabu hiyo. Na za chini pia kapeti, Simba ameanza kumfuatilia kiungo mshambuliaji Ibrahim Seki ama Sekinyo, raia wa Senegali mwenye umri wa miaka 20, na hii ni pendekezo la kocha Fadlu Davids. Jamaa kwa sasa anakipiga kwenye kikosi cha US Gorée ya nyumbani kwao nchini Senegali. Kwa hiyo ni taarifa nyingine pia kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Seki ama Sekinyo ambaye anatajwa kwamba yuko kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tetesi za usajili ni nyingi kweli kweli. Tetesi za usajili bado zinaendelea kuzungumzwa kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo takriban siku 4 tumesaliwa nazo kabla dirisha kufunguliwa. Kwa hiyo najua kuna baadhi ya wachezaji wamekamilisha usajili, wengi wanasubiria tu muda ufike waanze kukichafua. Na kwa upande wa Elia Mpanzu ambaye mpaka sasa bado hajaanza kutumika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bana, mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Desemba 15, basi atakuwa huru sasa kuanza kukichafua kwenye ligi ya ndani. Na mchezo wa kwanza kwa Elia Mpanzu utakuwa ni Desemba 18 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watavaana dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Elia Mpanzu ambaye yeye ameshakwisha kukamilisha usajili. Lakini kwa upande wa kimataifa Elia Mpanzu ataanza kukipiga kuanzia Januari, kwa sababu tunafahamu dirisha la usajili kwa upande wa kimataifa linafunguliwa Januari 1. Kwa hiyo baada ya hapo Januari 31 litakuwa limefungwa. Kwa hiyo baada ya hapo Elia Mpanzu pia ataanza kukichafua kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na mchezo ambao ataucheza ni dhidi ya CS Sfaxien, mchezo wa marudiano ambao Simba watacheza. Kwa hiyo kwa muda huo Elia Mpanzu ataruhusiwa kucheza kwa sababu tayari ile dirisha la usajili itakuwa limeshafunguliwa la kimataifa na tayari itakuwa limeshakwisha kufungwa. Kwa hiyo Elia Mpanzu ata kipiga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.